Chama cha msingi cha Muungano Mtwara AMCOS kilichota mizizi yake Mikindani mkoani Mtwara kimetekeleza takwa lake la kisheria la kufanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa chama hicho, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe. Wanachama wa chama hicho pamoja na mambo mengine wamefanya uchaguzi huo siku ya Februari 26 mwaka huu, ambapo umesimamiwa na afisa ushirika ndugu Hamidu Ndago, huku ndugu Ismaili Ali Mohamed maarufu kama Lakshari akitetea nafasi yake ya uwenyekiti wa chama hicho. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Tulikotoka nyinyi wenyewe mashahidi, tumetembea katika sura ngumu, mbaya ya manyanyaso, masemango, vitisho na kila aina ya tatizo. Sasa naona safari inaanza kuonekana. Hata leo mngeniambia pumzika, ningejivunia kitu fulani, ningesema bodi yangu tuliyemaliza tumepaki gari sehemu salama, au tumepaki mashua bandari salama, ukilinganisha na mawimbi makali tuliyopitia huko kwenye bahari kuu. Kwa hiyo hii imani inaendelea kujengeka, na umoja huu na ushirikiano huu ni ishara njema ya kuwa tunakokwenda kunaweza kukawa bora zaidi. Niwaombe wanachama wenzangu, hiki ni chombo chetu. Mimi tayari muda wangu wa pili nimeingia. Kama maisha yapo miaka mitatu sio mingi, utakuwepo wewe. Kwa hiyo kusiwepo na visa vitimbe vitimbe vya ndani tu kwa sababu Lakshari mwenyekiti. Hii tunajidanganya. Mimi natamani sana nitakapotoka mimi leo, kesho uwe wewe. Na hakuna mwenyekiti wa kudumu hapa wala mjumbe wa kudumu hapa. Sasa kuna visa vijembe vijembe, majungu majungu, sisi wenyewe tunataka tukiharibu chama. Eti kwa sababu nini? Leo kakaa pale Lakshari. Lakshari anaondoka kwa mujibu wa katiba. Si unasikia hapa afisa ushirika. Kwa hizo sana tuondoke nazo. Wewe jipange, kama una mazuri omba nafasi. Watu wakiwa na imani na wewe kwa nia yako ulionayo njema ya chama, watakupa tu. Hii ni ushirika, hakuna mwenyewe hapa, sote ni wenyewe. Au mnazana zana kwamba kuna mtu mwenyewe ushirika kwamba wa kwake, hayupo mtu huyo. Kwa hiyo mimi nawaombeni tuwe watulivu, tuonyeshe ushirikiano, tusaidiane. Haya majukumu mazito, majukumu yenyewe tumeegemea mlango wa jela, viongozi wa ushirika wasiwafiche. Kosa kidogo tumeingia. Kwa hiyo sio mahala pa kuwekeana visa majungu. Hapa sehemu hatari, ukitembea vibaya, tamaa weka pale, fuata sheria, kanuni na taratibu, na ukisimama hapo uonewi, na hata wewe muonei mtu. Na kama watakuonea watakupotezea muda tu, lakini ipo siku ukweli utakaa pale.
Kwa upande wake Bi Fatuma Musa Chonde amejitoa muhanga na kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho, na wakulima wakamtunuku kushika hatamu.
Ninashukuru wanachama wenzangu kwa kunichagua nafasi hiyo. Nimepata nafasi ya makamu mwenyekiti, na ninawaomba wananchi, wanachama wenzangu, muniamini, nitahangaika na nyinyi kwa hali na mali, usiku na mchana, tutakuwa pamoja. Nashukuru kwa kuniamini kwenu na kunichagua kwa kishindo. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Ismail Ali Mohamed, maarufu sana wananiita Lakshari, ni mwenyekiti wa Muungano Mtwara Rural, chama cha ushirika cha AMCOS Mtwara. Kimsingi leo tulikuwa na zoezi maalum la kisheria la vyama vya ushirika kwa mwaka wa msimu wa 2023-2024. Waga tumefanya uchaguzi vyama vyote vya msingi vya ushirika ndani ya nchi hii. Kwa upande wetu sisi tumekamilisha zoezi hili muda si mrefu, lakini mimi kwa nafasi yangu nilikuwa natetea nafasi yangu, nilikuwa mwenyekiti kwa msimu uliopita, na leo nimeomba ridhaa hiyo kwa wanachama, na nashukuru kwa mnirejesha imani tena, wamenipa majukumu yale yale niendelee nayo. Sasa ni waahidi tu wanachama kwamba sasa dira iliyowepo ndani ya kichwa changu ya kuitendea chama changu inaweza fanya kazi. Kwani tulikuwa na mikakati mingi ikiwemo kuongeza vyanzo vya mapato vya AMCOS yetu, Kwa maana kununua mashamba na kuzalisha mazao ya biashara nje na korosho. Sasa nafikiri nilivyoingia sasa naweza nikaendelea kufufua ule mfumo ambao nilishauasisi.
Mimi ni Mohamed Ali Nyama, nimekuja katika uchaguzi, tumemchagua mwenyekiti mzuri tu, hakuna wasiwasi, anakiendeleza chama, hakuna wasiwasi.
Kazi yetu Faida Online TV ni kukusanya na kukuletea hapo ulipo, kwa maana ya kwamba kukuhabarisha. Na moja kati ya taarifa ambazo umezipata leo ni hiyo ambayo inahusiana na swala zima la wanachama wa chama cha Muungano Mtwara AMCOS kufanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe. Lakini pia kumekuwa na ajenda nyingine ambazo tumezisikia mahali hapa, lakini kubwa lilikuwa hilo la uchaguzi ambapo tumeshuhudia yule aliyekuwa mwenyekiti akirudi tena kwenye nafasi yake Bwana Lakshari na kutetea kiti chake na kufanikiwa tena kuwa mwenyekiti. Tumesikia ahadi zake, nini ambacho amekizungumza na matarajio yake mara baada ya kuanza sasa hivi safari mpya kabisa ya nafasi yake ya mwenyekiti. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe channel yetu, sio tu kusubscribe, kulike na kucomment pia, ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.